STELLA Manyanya, Engineer.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwanza nianze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutupa uzima. Lakini pili, nami niungane na wenzangu na Watanzania wengi kumshukuru na kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa na jitihada ambayo anaifanya. Na halikadhalika niipongeze wizara hii chini ya kiongozi wetu Mama Angellah Kairuki kwa kazi kubwa inayofanya, kwa sababu wizara hii ni wizara ambayo ni kiunganishi cha wizara nyingine ambazo kama wizara ya afya, hata wizara za ujenzi. Unakuta wizara hii ndio kila kitu, ndio mama wa kila kitu. Na ndio maana hata kwenye bajeti yake unaona kwamba ni fedha nyingi sana inatengwa, lakini ukiangalia mahitaji ambayo yapo ni hazitoshi sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, binadamu ameumbwa kupenda kusikia neno lile linalomfurahisha. Ndio binadamu anafurahi. Lakini mtu anapenda kusikia neno lenye utu, neno ambalo linagusa watu na mahangaiko ya watu, shida za watu. Huyo ndio mtu. Kwa mimi naamini wizara hii chini ya Mama Angellah Kairuki, nyinyi ni watu. Sasa kwa sababu ni watu, mna utu, naomba mnisikilize haya ninayojaribu kuyasema. Mheshimiwa Mwenyekiti, majimbo yetu yanatofautiana sana. Kuna majimbo ambayo yameanza kupata fursa za kiuwekezaji, fursa za migao ya serikali miaka nenda rudi, toka wakati huo enzi za mkoloni yalipata hiyo bahati. Lakini kuna majimbo yalisema kwamba haya ni pembezoni, tusubiri kwanza, yakasubiri kwa muda mrefu. Sasa hivi ndio yanaanza kuibuka, sawa na lile jimbo langu la Nyasa. Mheshimiwa Mwenyekiti, majimbo haya au wilaya hizi za aina hii ndizo ambazo zina changamoto kubwa, na siku nyingine nilikuwa naziita wilaya za tasafu, yani ni maskini. Sasa wilaya hizi ndio zinazokumbana na changamoto nyingi, lakini kwa sasa kwa utaratibu unaoendelea naona pia hizo wilaya au haya majimbo ya aina hiyo itakuwa ni ngumu sana yenyewe kupiga hatua ya kuyafikia hayo majimbo mengine. Kwa sababu gani nasema hivyo? Tuna ile hali ambayo tunaizungumza hasa katika migao yetu ya fedha. Kiurahisi tunagawa fedha kila jimbo tupate sawa. Kweli sisi wabunge ni vizuri tupate sawa, lakini mtu mwenye kata 20, vijiji 84, vitongoji 423 kama wilaya yangu ya Nyasa, unategemea kwamba tukipeana kwa mtindo huu sisi tutawafikia lini hao wenzetu ambao sasa wameshaanza kupata kwenye zile kata au vijiji vinajirudia? Vijiji 84 unahangaika upate angalau zahanati 20 za kukaa angalau kwa umbali umbali watu wapate huduma. Unakuta wewe unapata zahanati moja, wenzako wengine wanapata zahanati 3, 4. Hilo hatuwezi kulifumbia macho, lazima tuseme. Na tuna tabia ya sisi wakati mwingine kusema tukishakuwa kwamba yule mtu tunayemfikiria hayupo duniani au hayuko kwenye kiti. Sisi Mheshimiwa Mama Angellah Kairuki, kwa sababu wewe una utu, tunasema hapa hapa sasa hivi haturidhiki na mgao unavyokwenda. Kwa mfano hata hizi shule za sekondari, kuna wengine kata zao hazina hata hiyo sekondari, lakini pia hata hizo kata ukiziangalia zina hali mbaya sana au zimetengwa kijiografia. Kata kama ya Mipotopoto, ukienda kule Mitomoni unavuka katikati kilomita 40 ndio unafikia kijiji kingine cha Mipotopoto. Hasa kwa mazingira kama hayo, hao watoto watasomaje? Lakini tumeshaandika barua nyingi, ziko kwenye mabenchi yenu, tumezileta, tumelalamika na tunasema kwa dhati, lakini unakuta ikija migao inaendelea kwa mtindo ule ule. Sasa mimi najiuliza changamoto ni nini? Kwamba sisi wabunge tunasema uongo kiasi kwamba hatustahili kusikilizwa au ni nini? Lakini pia kuna hali ile ya kutokuamini wale ambao wako kwenye maeneo. Unakuta jambo la kuweza labda pengine kuifanyia kazi kwa haraka mpaka atoke mtu wizarani aende huko, na yeye kwa sababu ya muda wake ni mfupi, ataenda kukagua sehemu fulani, Atachagua tofauti na kile ambacho pengine hata we mbunge umekipendekeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna shule mimi niliitembelea, mfano inaitwa Songa Mbele. Shule ile nilikuta darasa moja hilo, yani madarasa mawili yako pamoja, yana nyufa, yana hali mbaya, na mle watoto walikuwa wanaingia wanacheza wanaweka kuni. Nikaona kwa nini tuunde tume ya kukagua mtu gani amesababisha kifo. Nikasema wananchi, hali hii si ni hatari, wenyewe tunaiona, na walinilalamikia. Nikasema ndio, nikasema tubomoe kwa usalama, tutaendelea na masuala ya ujenzi. Mpaka leo nimeandika barua chungu mbovu kwenye wizara, hata sisikilizwi. Hivi mlitaka nifanyeje? Angekufa kwanza mtu alafu ndio niwaambie? Ndugu zangu, tusiende hivyo. Mama anafanya kazi kubwa ya kutafuta hizo fedha, basi tuzitendee wema na kwa haki zaidi. Lakini kuna majengo, kuna jengo kwa mfano jengo la sekondari Mbamba Bay, nimeshasema mara nyingi.
Taarifa mwenyekiti.
Taarifa Mheshimiwa Stella Manyanya, kuna taarifa
Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nimpe taarifa mchangiaji anayechangia kwamba jambo hili limekuwa likijirudia sana, na kwa kuwa jambo hili limekuwa likijirudia na wewe umekuwa ukiomba mara kwa mara na husikilizwi, unaonaje leo Mheshimiwa Injinia Stella Manyanya, sisi kama wanaruvuma tuondoke na siwa hapa mpaka siwa hili litakavyokuja kufuatwa Ruvuma na darasa hilo liwe limeshajengwa?
Mheshimiwa Stella Manyanya.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwanza namshukuru sana Mheshimiwa Msongozi mdogo wangu kwa kunipa hiyo taarifa ambayo inaongezea thamani, isipokuwa siwa na kusii tusiondoke nayo, maana bunge litakuwa limeshasimama na itakuwa tumekosa kisheria. Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme tu kwamba ni mambo ambayo yanahuzunisha. Kuna majengo yapo, kwa mfano pale Mbamba Bay Sekondari kuna jengo la ghorofa chini ya ofisi ya utawala, juu maktaba. Kwa sababu ule mradi ulikwisha, basi hakuna hela ya kumalizia. Tunaambiwa tutenge mapato ya ndani. Mapato ya ndani kwenye wilaya halmashauri ya Nyasa ndio hiyo ya kitasafu, na sasa hivi tunaishushia kwamba ipunguze hata hela ya kupeleka kwenye maendeleo. Tutakamilisha lini?
Asante sana Mheshimiwa Stella.
Kwa hiyo mimi naomba nisaidiwe, tuende tutembelee ile wilaya tuione vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru, naunga.